Kwa habari ya Roho Mtakatifu kama tulivyoanza somo muda uliopita, na tulizungumzia sana habari Ijumaa, Jumatano iliyopita tulizungumzia sana namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akamjali mtu, na nikasema kwamba yeye anaweza akamfuatilia mtu kwenye mazingira yaliyo magumu sana, akamtafuta mpaka mtu huyo akamwamini Yesu, kwa sababu yeye anafanya kazi ambayo ni ya utendaji. Na leo naenda kuzungumzia kitu ambacho ni cha msingi sana kukijua pia kuhusu Roho Mtakatifu. Na lengo la kufundisha habari ya Roho Mtakatifu kwa kina, sababu yangu ni moja tu: usije ukafanya papara katika habari za rohoni. Watu wengi wanapokea nguvu za Mungu alafu wanazipoteza kwa urahisi sana, kwa sababu hawakuelezwa kina cha Roho Mtakatifu, hawakuelezwa namna ya kuwa naye, namna ya kumdumisha. Hata wengine hawakuelezwa namna ya kuomba. Baada ya kuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wavifanye. Kwa hivyo watu wengi walipata shida sana kwa sababu hawakuelezwa kwa kina Roho Mtakatifu ni nani. Haleluya.
Amen.
Anafanya nini? Yukoje? Sasa ukielewa inakuwa rahisi sana.
Amen.
Hata wewe huwezi kula chakula ambacho hujawahi kukielewa. Mfano, mtu akuletee tu hapa kobra amechinjwa, au anaitwa koboko, amechinjwa, amekaangizwa, hujawahi kumla, lazima uwe na maswali mengi. Sasa kwa habari ya Mungu pia inakuwa hivyo, kwamba huwezi kumpokea Mungu ambaye hujamuelewa, na hauwezi kupokea nguvu za Mungu ambazo hata hujui namna zinapotenda kazi. Kwa hivyo ninafundisha hivi ili kila mmoja wetu awe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aelewe, ajue kina cha Roho Mtakatifu, namna ya utendaji wake, amwelewe ni nani. Usije ukapokea nguvu za Mungu lakini hata haujui namna ya kwenda nazo. Kuna watu walipokea nguvu za Roho Mtakatifu na wengine pia wanashindwa kupokea kwa sababu hawaelewi ni kitu gani. Hawaelewi. Na mtu akielewa ana uwezo wa kuamini. Haleluya. Ukimwelewa mtu unaweza ukamwamini, lakini kama hujamuelewa unaweza kukosa kumwamini. Ni kwa sababu humuelewi. Lakini ukishamuelewa Roho Mtakatifu ni nani, ana uwezo gani, anatendaje kazi, anataka nini, tabia zake ni nini, ili uweze kumpokea unahitaji kitu gani na kitu gani, inakuwa ni rahisi sana kuendesha na kwenda kwa habari za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alipokuja wakati wa Pentekoste alisikika na pia alionekana wazi wazi akitua juu ya mitume. Usikilize hilo vizuri.
Amen.
Wakati mitume wamekuwa na Kristo kwa muda wote wa miaka 3.5 akifanya huduma, alipoondoka aliwaambia, msije mkaenda Yerusalemu na mkaondoka bila kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliwapa agizo. Kwa nini? Alijua kuhubiri kwao hakutakuwa rahisi.
Amen.
Injili haitakuwa rahisi. Unisikize vizuri sana. Maisha ya imani hayatakuwa mepesi kama mtu anavyodhania. Maisha haya yanakuwa tu mepesi ikiwa naelewa ufalme wa Mungu vizuri. Lakini aliwaambia kwamba msije mkaondoka Yerusalemu wakati ambapo mimi nimeondoka, mkaenda Yerusalemu, msiondoke mpaka pale atakapokuja Roho Mtakatifu. Haleluya. Aliwapa agizo, angalizo kuu sana, kwamba wasije wakasubutu kuondoka Yerusalemu kwenda kufanya huduma bila ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Unaanza kuona kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, anatakiwa sana, ni wa kuzingatiwa sana, kwa sababu aliwaambia msije mkaondoka. Hilo ni agizo, msije mkaondoka Yerusalemu. Mimi nasema msije mkaondoka Yerusalemu mpaka mmejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye anasema kwamba hapo ndipo mtakapokuwa mashahidi. Baada ya kujazwa mtapata nguvu, mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Yudea na pande zote za nchi. Kwa hivyo wasingeweza kufanya lolote isipokuwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Pamoja na kuitwa kuwa mitume wasingefanya lolote. Narudia, pamoja na kuwa mlokole asingefanya chochote.
Amen.
Pamoja na kuja kanisa la Kipentekoste isingekuwa na faida.
Pamoja na kuwa ni mtu wa Mungu, haikuwa na faida kwao mpaka pale watakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu kisha waondoke. Kwa hivyo ilikuwa ni agizo kutoka kwa Bwana mwenyewe kwamba swala la Roho Mtakatifu sio la kupigia kamari, sio la kujadili, ni la lazima kwa watakatifu, la lazima kwa kanisa na watumishi wake. Hakuna mkato, hakuna njia ya kupita isipokuwa ni kwa njia hiyo. Haleluya. Kwa hivyo unaanza kuona kwamba aliwaambia. Sasa ilipofika siku ya Roho Mtakatifu kuja sasa kwa mitume, usikilize sasa. Aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu soma kitabu cha Matendo ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume alisema habari hizi. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu soma nisikie inasema nini. Mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mstari wa kwanza hadi wa nne. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio, endelea hivyo.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi
Gawanyika.
zilizotawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. So mstari wa 4 umeisha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Nataka nikurudishe nyuma kabla ya maandiko hayo. Nani mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume? Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka. Luka mtakatifu. Yeye ndiye aliandika. Ukisoma kitabu cha Luka kinapoishia ndio kinapounga kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani ukisoma kitabu cha Luka mtakatifu, ukifika sura ya mwisho nenda uone inavyounganisha. Inaunganisha mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo mwandishi alikuwa Dr. Luka, alikuwa ni daktari yule, na aliacha kazi ya daktari kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Kwa hivyo Luka ndiye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa swali linakuja, aliandika akiwa aliandikaje kitabu hicho wakati Roho Mtakatifu anashuka naye alikuwa katika mitume? Maana halisi ni kwamba wakati tukio la Roho Mtakatifu linakuja kufanyika, bila shaka Luka alipewa neema ya kuona kilichotokea. Ndio maana aliweza kuandika. Kwa sababu kama alikuwa katika waliojazwa, sasa ilikuwaje yeye akaelewa na kuandikia wengine kwamba ilipotimia siku ya Pentekoste ulikuja upepo unavuma? Ina maana wakati Pentekoste inafanyika, Luka akiwa katikati ya mitume wenzake, yeye alipewa macho ya kuona.
Amen.
Abarikiwe mtu anayepewa macho ya kuona.
Amina.
Unajua watu hawana macho ya kuona, wana macho ya kawaida ya mwilini, lakini ya rohoni watu hawana macho haya. Anasema yeye wakati nguvu zinashuka, wakati upepo unakuja, alikuwa anaona. Ndio maana baada ya hapo yeye ndiye anaandika. Anasema ilipotimia siku ya Pentekoste, ulikuja upepo unavuma ukienda kasi, kwa maana yeye aliona.
Amen.
Haya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza akaonekana. Haya. Anaweza kuonekana kwa macho ya rohoni, ukamwona huyo. Ndio maana Luka wakati tukio linakuja, sasa sikiliza, Roho Mtakatifu nimesema kwamba anaweza akaonekana. Kwa nini? Wakati wa Pentekoste wanasema waliona upepo uvumao ukienda kasi. Haleluya. Hata wewe kule nje unaona upepo. Eti Pentekoste ilikuwa hivyo. Siku moja nikiwa nahubiri Tanga, Kanisa la Elim Pentecost. Nilikuwa nafundisha wachungaji na makanisa, walikuwa tumekusanyika watu wengi. Nafundisha habari ya urejesho wa kanisa kwa sababu ndicho ambacho Mungu amenituma kukifanya. Kurudisha kanisa kwenye msingi. Kanisa limeacha njia katika maeneo mengi sana. Kuna mambo mengi katika kanisa la Mungu si sawa na Mungu kabisa. Hivyo nilikuwa nafundisha namna ya kanisa kutubu na kurejea katika njia. Nimemaliza kufundisha, wakati naweka ile hatua ya mwisho na kusema amen, tusimame kwa ajili ya kuomba. Mkono wangu wa kulia, mapazia yote ya dirisha kutoka mwanzo mpaka mwisho yakainuka hivi. Yakainuka hivi yote, yakasimama hivi. Upepo kaanza kuingia, unazunguka hivi. Nilikuwa nashangaa, nilichokiona tu kwenye macho yangu ni kwamba watu walikuwa wanaomba sijawahi kuona. Na watu walikuwa wanatubu dhambi sijawahi kuona watu wakitubu kwa namna ile. Watu walikuwa wanakata chain za shingoni hivi, naona kwa macho. Sijui kilichowaambia, lakini upepo ulikuwa unaendelea kuvuma huku wanaomba mwanzo mpaka mwisho, mwisho mpaka mwanzo. Na ikaenda ikaenda, baada ya tukio pazia zikashuka. Kwa hivyo nazungumzia kwamba Roho Mtakatifu anaweza akaonekana kwamba huyo leo amekuja, huyo hapa amekuja, kwa sababu kuna matukio ambayo yataendana na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu haitakiwi kufundishwa kama theolojia au ni tasnia fulani au kitu ambacho kinafundishwa kama maneno makavu. Hapana, inatakiwa Roho Mtakatifu afundishwe kwa ishara, kwa sababu yeye anatenda na ni nguvu ya utendaji. Watu wakajaa nguvu za Mungu. Yaani ibada ilikuwa nyepesi mno. Nikatoka pale nimeona kanisa limerudi, watu walitubu, watu waligeuka, watu walibadilishwa. Yaani nilishangaa sana. Lakini kwa tukio nililoliona ni kwamba nami nilimuona kama alivyoona Luka. Alikuwa anakuja kwa upepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zinakuja mahali hapa utaona hapa hapa tulipo. Kwa sababu Mungu tunayemzungumzia yuko hai. Hajawahi kufa, hajawahi kuwadanganya watu. Yeye ndivyo alivyo. Kwa hivyo aliona, macho yake aliweza kuona. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza akaonekana. Tamani kumuona Roho Mtakatifu. Tamani sana na umuombe Mungu, nataka nimuone Roho wako Mtakatifu. Nataka nimuone udhahiri wake, nguvu zake, mamlaka yake, uweza wake. Hivi ni vitu vya kuomba. Haleluya. Anasema na upepo ukawa unakuja kwa kasi. Ukisikia kasi maana yake kilomita kwa saa zinakimbia. Na unatoa sauti vuu, vuu, nilivyokuwa inakuja. Vuu, alafu anasema, alafu upepo ulipoingia ndani bado Luka anaangalia. Na yeye ni kati waliojazwa, lakini pia aliweza kuona. Unajua Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Hapimiki. Yeye ndiye alijazwa pia, lakini pia aliona. Yaani katika kujazwa naye alikuwa anaona. Haleluya. Roho Mtakatifu wa ajabu sana. Anasema na ghafla kukatokea ndimi zilizogawanyika. Ulipofika upepo, sikiliza vizuri, ukageuka ukawa moto, alafu ukagawanyika. Ndivyo ilivyokuwa kwamba sasa upepo umefika ndani, ulipofika alipoangalia akasema, mbona umekuwa moto? Sasa unaona kutoka kwenye upepo ikabadilika ikawa moto. Na ulipofika kuwa moto ukakatika vipande vipande, kila mmoja kila moto ukaingia kila mmoja kila mmoja. Alafu wakaanza kusikia wakiongea kwa lugha ambazo hata watu walio nje waliwasikia. Nini maana yake? Roho Mtakatifu anaweza kuonekana. Yes. Sasa nisikilize. Hakuna kusema nimejazwa Roho Mtakatifu. Tunajua ile niseme kirosari rosari, si ndio? Yani nilijazwa Roho Mtakatifu nilikuwa nimekaa tu hivi. Huyo sio Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu. Anasema aliona upepo unakuja, unavuma ukienda kasi. Alafu ulipotua ndani, anaona ukagawanyika, ukawa ni moto, alafu ukagawanyika vipande vipande, kila mtu na moto wa kwake. Alafu ukatua juu yao, alafu akaanza kunena kwa lugha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza akaonekana. Sawa? Alafu ya pili anaweza akasikika sauti. Na ndio maana nilikwambia kwenye bustani ya Eden wanasema Mungu wakasikia akitembea hatua zake katika bustani. Na waliposikia hatua zake zinatembea wakajificha. Akawauliza, Adamu, mko wapi? Tuko uchi. Hawakusema tumejificha, tuko uchi. Nani aliyewaambia? Kwa lugha rahisi ni kwamba kama ilivyokuwa kwenye bustani ya Eden, Walisikia sauti, na siku ya Pentekoste kulisikika sauti.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Anaweza akaonekana na anaweza akasikika.
Amen.
Haleluya. Usitarajie Roho Mtakatifu kuja katika mfumo duni tuliouzoea, lakini inakuwa ni dini wala hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna nguvu, hakuna sauti, hakuna mamlaka, hakuna chochote. Alafu nasema ni nguvu za Mungu. Hapana. Roho Mtakatifu alipokuja aliweza kuonekana.
Amina.
Natamani umwambie Bwana, nimuone Roho Mtakatifu wako katika maisha haya. Nimuone.
Amen.
Kama Luka aliweza kumuona, mimi nataka nimuone Roho Mtakatifu. Marehemu Angela Chibalonza akasema, nimesikia habari zako sana, sasa nataka nikuone. Nimesikia tu habari zako Roho Mtakatifu, nataka nikuone. Nataka nikuone. Nimesikia ati wewe unaokoa, nataka nikuone ukiniokoa.
Amina.
Nimesikia unaponya, nataka nione ukiponya ili nijue wewe ni Mungu. Nimesikia habari zako kwamba unajaza watu nguvu mpaka wanakuwa wanaweza kufanya chochote. Sasa nataka na mimi unijaze hivyo hivyo, na mimi nifanye lolote nitakalo, kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa hivyo alisema kitu hicho akiwa anaangalia na kujua na kuelewa na kufahamu kwamba Roho Mtakatifu anaweza akaonekana alafu akasikika.
Amen.
Nikisema hivyo natamani umwambie Bwana Yesu kuanzia siku ya leo, nataka nimuone Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Nataka nimuone Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Sitaenda mwenyewe, nataka nimuone.
Amen.
Amen. Nataka nizione nguvu za Mungu maishani mwangu. Hapo ninachokufundisha ni kwamba Roho Mtakatifu haji tu kwa sababu iliwekwa ahadi. Lazima watu wamuhitaji.
Amen.
Usipoona uhitaji wa Roho Mtakatifu hutaona faida yake. Na hata kuja kwa sababu hawezi kulazimisha mtu. Anakuja kwa namna ya uhitaji ulivyo. Roho Mtakatifu akaonekana akija, alafu akasikika. Mwambie Bwana, nataka nimsikie Roho Mtakatifu. Nataka nimsikie katika maisha yangu. Nataka nimsikie. Nataka nimsikie katika maisha haya. Nataka nimsikie. Nasikia anasema na watu. Nasikia anawasaidia watu. Na mimi nataka nimsikie. Hey. Unajua imani ya sasa hivi sio ya kusimuliwa. Ni udhahiri. Sawa? Tunaishi nyakati za mwisho, sawa? Ni udhahiri, sio kusikia kwa watu. Ni udhahiri wa imani. Nyakati za kumthibitisha Mungu wa kweli. Haleluya. Na ndio maana hata kila mtu sasa hivi anaingia kanisa anataka aone uhalisi wa Mungu katika kanisa hilo. Kama haoni Mungu anaondoka. Lazima aone uhalisi wa Mungu katika kanisa hilo. Hawezi kuja tu asema mimi nimekaa niwe mshirika. Hapana. Hatukusanyi washirika. Watu wanataka wamuone Mungu kwanza. Wakishamuona watasema tuendelee kuwepo. Sababu wanataka waone udhahiri. Na ndivyo ilivyo kwa maisha ya kila mmoja. Roho Mtakatifu sio jambo la kusimuliwa tena. Natakiwa sasa iwe ni kweli, ni halisi, nimemuona, nimemsikia. Amefanya nini maishani mwangu? Hivyo wakaona upepo, akaona upepo unavuma, unakuja kwa kasi sana. Na alipoona unavuma unaingia, anasema baadaye akaona ndimi za moto zilizogawanyika zinatua juu ya kila mmoja mmoja wao. Kwa lugha rahisi kwamba kila mmoja hugawiwa kama Mungu atakavyo. Kama Mungu atakavyo. Ndio maana iligawiwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu zikaanza kutua juu ya kila mmoja, juu ya kila mmoja. Huyu ni mtume, huyu ni mchungaji, huyu ni mwalimu, huyu ni mwimbaji, huyu ni fulani. Zikatua juu yao.
Amen.
Na baada ya hapo anasema akasikia. Sawa? Anasema na kila mmoja akaanza kunena kwa lugha kama alivyojaliwa. Kwa lugha rahisi ni kwamba Roho Mtakatifu akija ni lazima adhihirishe nguvu. Hiyo ni karama ya nguvu. Unaposikia kunena kwa lugha ilikuwa ni karama ya nini? Ya nguvu. Lazima aonyeshe matokeo kwamba nimeingia. Kwa hivyo hakuna mtu anajazwa Roho Mtakatifu kimya kimya. Haleluya. Naomba unisikize vizuri sana. Hakuna mtu anajazwa Roho Mtakatifu eti nilikuwa nimenyamaza tu kwenye ibada akanijaza nikaondoka nikaenda nyumbani. Namshukuru nimejazwa. Uongo. Haleluya. Anajaza mtu Roho Mtakatifu lakini ni katika mfumo. Haleluya. Ni katika mfumo wa kudhihirisha. Ni katika mfumo wa kudhihirisha kuna kitu kimeingia hapa.
Nikufundishe kitu ambacho ni chepesi sana. Pepo amuingiapo mtu haingii spidi, haingii kwa matendo, anaingia kimya kimya.
Amina.
Pepo yeyote, majini ya wachawi, ya washirikina, pepo lolote, nguvu za giza zinamuingia mtu kidogo kidogo, pole pole, anaweza asijue, anashtukia amekuwa mshetani mwenyewe. Anashtukia tu, mimi nimekuwa shetani. Sasa mbona nimekuwa hivi? Sijielewi siku hizi. Sasa sijielewi. Mbona napigana na mume wangu? Mbona nampigana na mke wangu? Hajielewi. Waliingia zamani wakakaa. Lakini Roho wa Mungu akija, huja kwa nguvu. Anajulikana amekuja hapo hapo. Yaani akiingia sasa ndani ya mtu, anajulikana muda huo ameingia. Watu wengi hujua tu kama wamepagawa, siku zimepita.
Amina.
Kwa sababu roho wa giza anakuja pole. Kwa hivyo ukianza kusema na Roho Mtakatifu limpokea pole pole, hii ni nguvu ya giza. Hakuna nguvu ya Mungu hapa. Hakuna nguvu ya Mungu ya pole pole. Kwamba nilikuwa nimekaa tu hivi, nimenyamaza tu kwenye kiti, akaingia, akakaa humo. Huo ni uongo.
Amina.
Bwana asifiwe. Ndio maana hatuendi tukifanya au hatuna hiyo hapa, kwa sababu sisi nguvu zetu zinakuja na mamlaka.
Amina.
Hatuwezi, unaweza kuanza kuomba hapa mpaka watu wakimbia. Amekuja Mungu, amekuja Mungu. Alafu Roho Mtakatifu amejaa. Naanza kuomba nakimbia, yuko wapi shetani? Yaani namtafuta maana nimejaa. Lakini kule kwingine utaona hivi, utaona sijui unafanyeje hivi, sijui unafanya hivyo.
Amina.
Hapana. Nguvu za Mungu zinakuja kwa namna isiyo ya kawaida. Ndio maana kwamba alipoingia ghafla walianza kunena kwa lugha. Alafu ikasikika kwa majirani kwamba hawa watu wananena kwa lugha.
Amina.
Yes, yes. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wanataka mpokee Roho Mtakatifu pole pole? Kwa mikono, ishara kwa mikono. Si unajua tena lazima tuulizane haya mambo. Wangapi wanataka mpokee Roho Mtakatifu kimya kimya? Wangapi wanataka mpokee kwa nguvu? Haleluya. Sasa nikwambie kitu. Mizimu haiwezi kuendeka polepole, ndio maana lazima aje kwa nguvu. Roho chafu haziwezi kumwachia mtu polepole. Na ndio maana akija mahali, anaanza natoka, natoka, natoka. Nini? Maana wao mapepo wakitaka kutoka lazima walete shida kuondoka kwao. Sasa Mungu yuko hivi naye. Roho Mtakatifu kijazwa Roho Mtakatifu, ukifanya mchezo huwa anaondoka pole pole, hasemi. Kimya kimya. Unakuja kushtukia baadaye empty, hakuna kitu, hakuna kitu. Unaanza kudanganya watu unanena kwa lugha, kumbe umeshaacha kunena kwa lugha. Hizi ni za mapepo sasa. Raba raba raba, kumbe tayari alishaondoka. Ni kwa sababu alipoondoka yeye huondoka kimya, ni mpole sana, kimya. Sasa yuko kinyume, mapepo huingia kimya, wanatoka kwa fujo. Roho Mtakatifu huingia kwa nguvu, hutoka polepole ukikosea au ukiacha njia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikubali kupokea nguvu za Mungu pole pole, utakuwa unapokea pepo lingine, kwa sababu pepo linakuja kimya kimya. Roho Mtakatifu anajaza watu kwa nguvu. Anasema akasikia wananena, anasema wakaanza kunena kwa lugha sawa sawa na alivyowajalia kutamka. Nisiendelee sana pale, nataka nifundishe kitu ambacho cha msingi tu jioni ya leo, kwamba Roho Mtakatifu anaonekana, Roho Mtakatifu anasikika, na Roho Mtakatifu anapowajaza watu huwa anatoa matokeo. Kwa lugha rahisi, mtu akijaza nguvu za Mungu leo, hata akitoka hapa akienda nyumbani, anaweza kuona hiyo njia ni tofauti anapopita si kila siku. Anasema au nimepotea njia. Mbona anaiona kama ni tofauti? Maana kuna kitu kimefanyika ndani yake. Mtu akijaza nguvu za Mungu anaweza kutoka hapa akafika hapa akaanza kuponya wagonjwa. Hapo kijijini akaanza kuponya wagonjwa. Sasa amejazwa nguvu za nani? Za Mungu. Anaweza kutoka hapa anafika nyumbani, anavyoongea wanasema umekuaje? Mbona sio kama siku zingine? Umekuwa kama watu tofauti. Kijana mmoja akajaza nguvu za Mungu kile chuo cha sauti nikiwa nahubiri kanisa moja. Alipojaza nguvu za Mungu akanena kwa lugha kutoka kanisani mpaka nyumbani. Barabarani anatembea ananena kwa lugha. Watu kama mshangaa, huyu anafanya nini? Mpaka nyumbani akafika tena mpaka usiku. Yaani anatoka kanisani, anaweka hapo sadaka yake, ananena kwa lugha, anaenda mpaka nyumbani, na ilikuwa mbali. Na akafika akaendelea kuomba.
Siku ya kusoma amejazwa nguvu za Mungu. Sasa haiwezekani nguvu za Mungu zikawa zinafanya watu wawe tu wastaarabu wa kiibada, wastaarabu wa kimaisha, wametulia, alafu wana nguvu za Mungu. Sio kweli. Nguvu za Mungu huja na huonyesha ishara kwamba zimekuja. Mtu ataanza kusikia kuponya wagonjwa, kutakasa wenye ukoma, atasikia kuna kitu kinafanyika ambacho sio cha kawaida. Anaanza kutembea kijiji kizima, anashuhudia nyumba kwa nyumba, anasikia moto na waka. Hizo ni nguvu za Mungu zinaleta matokeo baada ya mtu kujazwa. Ombi langu ni kwamba utatamani kumuona Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ombi langu ni kwamba utatamani kumsikia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Haleluya. Ombi langu ni kwamba utatamani kufika mahali ambapo unataka kumuona akifanya kazi katika maisha yako. Na nilikwambia tunapofundisha somo hili ni wakati wako wa kutamani kuziona nguvu za Mungu maishani mwako. Hii imani sio nyepesi pasipo nguvu za Mungu. Haleluya. Hii imani inahitaji nguvu za Mungu tu ili ufike unakoenda. Na hakuna mabadiliko yanatokea katika maisha yako isipokuwa umejazwa nguvu za Mungu aliye hai. Hakuna mabadiliko isipokuwa umejazwa nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu ambacho huenda hukijui. Sikiliza. Nikuulize swali, alafu nijibu, alafu nitakujibu. Kwa nini Roho Mtakatifu alipokuja wakati wa Pentekoste alikuja kwa upepo uvumao, akaja kwa moto, akawajaza mitume? Kwa nini alikuja kwa mtindo huo? Naomba jibu kutoka kwenu. Unawaza ni nini? Kwa nini ilitokea kwamba anakuja kwa nguvu kiasi hicho? Moto, upepo uvumao, moto, anatua. Kwa nini aje kwa mtindo huo? Naomba mtu anijibu kama anaweza kujibu jibu lako, alafu mimi nitakujibu ninachokiona kwamba ndicho sahihi. Ehe.
Alikuja kwa nguvu ili aweze kuwaokoa watu na kuwainua.
Kuwaokoa na kuwainua. Ehe, umejaribu Pendo? Unaonaje? Kwa nini asije tu msarabu? Samani nimekuja. Kwa nini asije hivyo tu polepole? Na wasalimie yako nimekuja. Kwa nini asije? Anakuja kwa nguvu namna hii. Kuna nini? Pendo unasema?
Nasema tu waoje kwa kasi sababu ya kuokoa.
Kuokoa watu. Ehe, na wewe unasema?
Mimi yangu, Roho Mtakatifu alikuja kwa kasi bila upepo kwa sababu lengo ilikuwa ni kuleta badiliko katika maisha ya watu. Hasa mitume, kwa sababu walikuwa wamezoea desturi.
Ndiyo.
Hivyo alikuja kuvunja desturi na taratibu zao kama kanisa, kama watu, kama mitume wa Kristo walivyokuwa tu wamezoea.
Ndiyo Bwana.
Kwa hiyo alileta badiliko katika maisha yao ili aondoe ile desturi iliyokuwepo, ili aweke kusudi la Mungu katika maisha yao.
Amen, amen, amen. Haleluya.
Amen.
Hebu nisikize. Naomba tusikize vizuri nikueleze kitu. Majibu yenu yako sahihi. Nataka niyakoleze munyu. Unajua kuna munyu, mwaelewa munyu? Kutaka mboga ziwe tamu na unaongeza nini? Munyu. Hata wanasema maneno mengi yakolee munyu, si ndio? Kumpa neema asikizae. Haleluya. Kwa hivyo nataka niongeze munyu alafu mboga ziwe tamu. Sasa sikiliza. Mitume, kitu cha kwanza, walikuwa ni Wayahudi na watu ambao walikuwa ni wa asilia. Kwanza Luka mwenyewe alikuwa ni Myunani, hakuwa Myahudi. Luka alikuwa Myunani, sio Myahudi. Sawa? Sio mitume wote walikuwa Wayahudi. Luka alikuwa Myunani, Gentile, mtu wa mataifa. Kwa hivyo wakati nguvu zinakuja, ziliangalia kwanza hao watu naokwenda kwao, sampuli yao ni ya watu wa asili, yani asili zao zipo hai. Nikisema hivyo maana yake nisema kusema ni sawa na kusema Mjita aliye hai, Msukuma aliye hai, Mjaluo aliye hai, na mambo yao bado yamo ndani yao. Sio ya Mungu, mambo yao bado yamo ndani yao. Na ndio maana wakati Petro anamkana Yesu mara tatu, kule kumkana ina maana kwamba alikuwa bado ana asili ya dunia hii. Ilikuwa haijaondoka ndani yake, ndio maana alikuwa na uwezo wa kumkana. Na ndio maana hata baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Petro alidiki kusema nitakufa kama Bwana wangu, kwa sababu alikuwa ameondoa ile asili ya zamani. Nisikilize. Nimeenda mbele, Kabla ya vita. Sasa sikiliza, walikuwa ni watu wenye asili, alafu kulikuwa na taratibu za dini ya Kiyahudi zilikuwa zinaendelea katika hiyo nyumba ya hekalu la Yerusalemu. Taratibu za dini ya asili ya Kiyahudi. Sawa? Katika hekalu walizoea mfumo wa zamani wa dini ambao Yesu alitakiwa auondoe ili alete kizazi cha wamchao Mungu katika roho. Haleluya. Umeelewa kitu hapo? Kwamba ili aondoe taratibu hizi, mfumo huu wa ibada ambao umekuwa na liturujia fulani na mfumo fulani wa vitu ambavyo haviendani na Mungu vimekwenda kama desturi, ili aje kuondoa hali hii, maana yake kuwaokoa kutoka kwenye hali hii, ilibidi aje kwa nguvu. Akija polepole hawezi kuondoa kitu hiki. Maana yake zilihitajika nguvu za kubomoa misingi ya zamani ili kuweka msingi mpya wa Kristo ndani ya hekalu kiroho. Haleluya. Kwa lugha rahisi nikuulize, kwa nini Mungu amjaze mtu Roho Mtakatifu kwa nguvu? Unaweza kujaza Roho Mtakatifu kaomba tukakuacha papa kesho, na hii milango iko wazi na usione shida. Hujanielewa? Hapa ukaomba paka kesho, milango iko wazi, hujui cha mchawi wala chochote, na ikafika kesho ukaamka ukaenda nyumbani, kwa sababu kuna mfumo unaondolewa, unawekwa mfumo mwingine. Hiyo mazingira hayajalishi tena, utasikia tu kuna kitu kinafanyika ndani yako mpaka kitakapokamilishwa. Kwa hivyo kulikuwa na nguvu zinakuja kuondoa ile taratibu iliyokuwepo ndani ya watu hawa, na isingekuwa kuondoa kwa polepole, ilibidi aje kwa namna ile ili kuondoa hii hali iliyokuwepo katika hekalu, kuwaingiza katika hekalu la roho kutoka kwenye hekalu la mwili. Amen. Amen. Ni sawa na wakati wa kusulubiwa kwa Yesu. Aliposulubiwa na giza likaingia, wanasema pazia ya hekalu likachanika mara ngapi? Mara mbili, kutoka juu mpaka chini. Ndicho kinafanyika hapa kwenye Pentecost pia, kwamba hapa alikuwa anaondoa mfumo wa ibada. Hebu nitumie hilo neno, mfumo wa ibada ya mwilini anaondoa, anaweka mfumo wa ibada ya kiroho. Inabidi aje kwa nguvu ili kuondoa hiyo hali. Na ndio maana mtu akipokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza hapokei polepole hata siku moja. Ni lazima kuwa na nguvu, kwa sababu kuna vitu vinafanyika muda huo ambavyo haviwezi kuwa vya kawaida. Anakuja kuondoa mfumo wa ibada ya zamani ya mwilini ili kuingiza mfumo wa kisasa wa rohoni. Haleluya. Mfumo wa sasa wa rohoni, mfumo wa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana zile nguvu zilikuja kama zinaenda kasi, zikaingia ndani ya hekalu, wanashtuka shtuka tayari lugha. Alafu niseme kitu kingine ambacho ni cha ajabu. Alipokuja akaonekana, alionekana na mtu mmoja, sio watu wote. Alipoingia ndani, anayeandika.